Mimi naitwa Deno Naji, leo ndio ile siku naamua nilete hapa ex wangu. Nataka nisikie kunaendaje na ikiwa poa pia turudiane juu kuna venye tu life haiendi poa bila yeye, so nataka na hope hii session itakuwa poa, turudi pamoja, tukae.
Mi naitwa Paris na like my ex alinicall na honestly sikujua nilikuwa nakuja hapa. Mi alinicall na nilikuwa nadhania maybe tunaenda mahali, maybe we talk, maybe kwa hoteli ama place ingine. Sikuwa na expect kukuja hapa. But since nimefika hapa, let me listen to him na nisikie anataka kuniambia nini, nisikie his point of view, nijue anadai aje. Yeah.
Ni aje?
Poa.
Maisha inakupelekaje?
Okay, life is good. Niko poa.
What do you mean by good? What is hiyo nini hiyo poa sana kwa hiyo life ama?
See, like everything, niko poa with everything.
So kumaanisha hata mimi si sasa sifai juu kila kitu iko poa.
Yeah, because hata before commit everything was fine.
Hata before ni meet kila kitu ilikuwa fine.
Yeah.
Na sasa mbona ulitaka kunimeet kama kila kitu ilikuwa fine? Mbona uliniitisha basi?
You were just a backup.
Eh?
Like, ulikuwa unaona ulikuwa unanisaidia sana.
Ah, sio hivyo nimesema kama kila kitu ilikuwa poa, mbona mimi ukanileta basi? Mbona ukaniita? Mbona nika come in?
Then sahi, okay, meaning are you still in?
Si basi ungeishi hivyo ama?
Unajiuliza how do I survive where yuko?
Ah, before we met.
Before we met nimekwambia I was fine, you're just a backup. Hmm?
So mi ni backup. So kumaanisha hata from here saizi, hata kumaanisha sasa saizi from here bado nitakuwa backup ama now you changed nitakuwa sasa.
Hata sahi you can never cause we parted ways.
Hmm?
Yeah. Na mbona umenichapa?
Sasa utulie sasa kama umeanza na vurugu, so sasa nitakwambiaje?
Okay, it's fine.
Manze by the way hata si ati hata tuliachana, si ama tu, si mimi siwezi sema tuliachana ama tulikosana. Yaani ulinitoka. So nataka kujua kwa nini ulinitoka. As in kulikuwa na issue gani yenye hukuniambia? Mbona ukanitoka yani?
Okay, like for me, I was not that comfortable kwa hiyo relationship. Like nilikuwa na feel
What do you mean by not being comfortable? As in comfortable? Aje si tulikuwa tunaishi tu poa manze.
ulikuwa unaona nilikuwa poa, like nilikuwa na feel ni kama unanitumia sana.
I mean upande wangu nilikuwa
Like I was just there for you, like ulikuwa tu hapo like a sycophant, like ulikuwa tu hapo kwa sababu you just have to.
Sa nakutumia kiaje? Sasa si tulikuwa tuna date man, si ulikuwa demu yangu sasa tena.
Okay.
Sasa ulikuwa unataka basi ni yani niende wapi pengine?
Okay,
Ama nakutumia kiaje unamaanisha kutumia gani?
hata kama nilikuwa demu yako, but ulikuwa kweli una act kama boy, ulikuwa kweli una act kama chali yangu.
Ebu si ati nilikuwa na act, nilikuwa chali yako.
Okay, ulikuwa chali yangu ndio sijakataa, but ushaijiuliza mbona nilitoka? Nilichoka with everything that you are doing. Like mi ni dem, nilikuwa hapo sijakataa, but mi ndo nilikuwa like mi ndo na sponsor hiyo relationship. Like ukitaka everything, hey be ni support, like ukitaka nini ni mimi tu niko hapo kukusupport. At first nilielewa, but ikakuwa ni kama mazoea. Hata kama ni wewe, could you still just be there?
Support gani ulikuwa unanipatia? Support in huge times. Sasa ka ni kufanya kazi maybe ama kufanya kazi ndio unasema support.
Si nilikuwa na kusupport?
Kiaje?
Like at times ukienda tao ukikuwa stranded huko, like hauna anything.
Okay. Hapo nakubali. But sasa ulikuwa unataka niitishe nani? Sasa si wewe ndio demu yangu man. Sasa unataka niende niibe?
Hauwezi itisha mabeshte zako?
Sasa mabeshte zangu, sasa kama ningetaka kuitia mabeshte yangu, si ningewa date basi.
Okay, that's fine.
Si ningedate beshte yangu nimuitishe do.
Okay, that's fine. Okay, it's fine. Sasa, okay, wewe ulikuwa boy wangu, tulikuwa tunaishi pamoja like.
Nilikuwa chali yako, sio boy wako.
Okay, ulikuwa chali yangu, it's fine. Tulikuwa tunaishi pamoja.
Eh, tulikuwa tunaishi pamoja.
Na like rent hawezi lipa, like unaona tu this girl ni cool kid anaweza fanya everything. Mi hadi nikulishe, nilipe rent.
Sasa si wewe ulikatiza relationship, ningelipa rent bado. Sasa si unaona ungenipatia time uone kama sitalipa.
Mbona haukuniambia? Tumekaa how long? Almost 2 years.
Sasa 2 years peke yake. Wewe unafikiri sasa 2 years.
Unaona si much time?
2 years ni kidogo sasa maybe nimepanga kulipa for the next 5 years na hujui unacheki.
At least ungeniambia au kuwa na plans zozote, ulikuwa tu hapo dormant.
Ni venye siku azi nilikuwa na hizo plans, nilikuwa najipanga, nilikuwa na save manze.
Ushainiambia program yako?
Na ushaniuliza? Hujaniuliza.
'Cause I was bored, si hadi sikuwa na hiyo courage ya kuuliza anything.
Sasa kama hutaki kuniuliza kitu na mimi ni chali yako. Sasa unataka kuuliza nani? Sasa ulikuwa unauliza watu wengine mabeshte zako alafu wanakupatia udaku then unakuja na make conclusions zako, si ndio?
Mi nilichoka. Na niliona
Ulichoka na nini? Ulichoka na yani kukuomba do unachoka?
si nilichoka na tabia zako, like ulikuwa unaninyemelea, yani like unaona tu dem ako na do, like nikitaka anything hadi huwezi work hard 'cause unajua tu mimi niko na do.
Mimi nilikuwa na wakati, si nilikuwa naenda tao na nakuitisha do, hata ulikuwa unajua natoka.
Ulikuwa unaenda tao,
Si nilikuwa naenda kuwork man. Sasa nikiwork siwezi kuitisha do. Mi kazi ya pesa yangu nilikuwa na work nayo nilikuwa na save. That's why nakwambia hata ungengoja kidogo. Maybe mimi ndio ningeanza kuspend.
Ah, kumbe ulikuwa una save.
Si ndio na spend for the future, kwani nini? Kwani unadhani relationship inaishi hapa hivi? What if tukue na watoi? Si watahitaji hizo pesa. Sasa kunisupport tu for now peke yake ndio unaona ni shida.
So you still saving mpaka saizi?
Sasa hizi si ndio sasa hizi sita save by the juu sasa juu umetaka nisi save. Ni kama unataka hivyo nisi save, si ndio?
Sasa sahii zenye ulikuwa una save ulishatumia ama bado uko nazo?
Ah, sasa hiyo nitasema maybe ni confidential. Juu sasa siwezi kuwa siko sure kama bado utakubali kunisamea ama kama tutarudiana, juu naweza kuambia na uende na kaa uko na secret yangu na bado hatuko pamoja, unacheki.
Okay.
Ah, mimi kusema kweli mimi sikuwa na save manze jo. Lakini sasa ilikuwa inabidi tu hapa nijitetee tu mbili tatu ndio arudi, but kusave mimi sikuwa na save. Na najua tukirudi pamoja nitakuwa na save. Sasa mimi nilikuwa namwambia tu ndio at least asinitoke tena, but turudi pamoja ndio mambo ikuwe fiti. So for now nitasema maybe hiyo mimi mwenyewe ndio najua.
Okay, it's fine. Okay, then mi nilibweka cause at times ulikuwa unashinda
But sasa ukiboeka si una communicate, si unaniambia umeboeka na nini, unaniambia ni shida iko wapi na tunakaa chini tunasolve. Juu hebu nikuulize wewe, vitu ngapi tumesolve pamoja? Tumesolve vitu mob sana. Sasa mbona hii kitu tu ya do peke yake do? Nacheki do peke yake ndio naamua tusisolve manze. So that's why baby, wacha tufanye hivi juu naona ni kama uta nini. Hauko bado nini, hujakuwa satisfied. So wacha tumalize hii story saizi. Story ya do, mimi nikikuomba do haimaanishi ati nakunyemelea ama nakutegemea.
Hata achana na doa aside, si ulikuwa unanionyesha like ni kama umesha move on, like uko na madem, like nikiview status zako naona tu una post madem, unaniambia sijui ni mabeshte zako. Ulikuwa una expect ni feel aje?
Sasa status inatokea wapi tena? Kwani status inaweza post mtu yoyote? Sasa si ulikuwa unaona? Kama ningekuwa mbaya ningekuwa na commute ungeona, but sikuwa na feature, ulikuwa unaona, unacheki.
Sasa mbona si that's me, that ilikuwa inamaanisha nini? Ulikuwa unaweka hapo ndo nijue maybe how siko important kwako.
Sasa wewe ndio ulichukulia hivyo. Mimi nilikuwa naeka tu maybe kama tu mtu msanii anaweza post kitu. Sasa kama ulichukulia maybe na kuhurt, bibi basi sikujua, basi hapo basi nisamee. Juu mimi nilikuwa na post tu kama venye. Si hadi wewe nishai kupost manze, si hadi wewe nishai kupost.
That means hiyo si issue.
Hadi nimekupost mara ngapi? Mbona wase contacts wangu wengine walisema unapostingi tu dem. Wewe nikiposti wao ndio unaanza kucomplain.
Okay, then ulikuwa unasikiza mamako sana, like wewe ni boy, like wewe tu ni mtoto wa mamako, like mimi nikikwambia anything, like hadi mamako ni kama nipendi, like mamako anaona mimi ni bad girl, sijui mara anasema mimi ni tomboy. Ulikuwa una expect still ni stick hapo na hizo story zote?
Sasa mama yangu inaingilia wapi tena?
Wow, mimi yako anani treat poor.
Sasa hata wewe before hata unijue, unacheki. Unajua mimi mama yangu ndiye amefanya nikafika hii level, ndio hata tukakutana na wewe tukadate, unacheki. Kama angekuwa naye kunitake kama angenitekea nifike hii stage, maybe hatungepatana, maybe hata tunge date.
Okay, that's
Sasa hiyo lazima tumpe tu respect. Kama nasema hivyo maybe though sijajua bado, but wewe unaniambia sasa tunaweza tukaa tuongee.
oh, so that's why ulikuwa unasikiza mamako sana.
But tunaweza kaa tuongee putting in mind that he bado ni mama yangu, unacheki.
Kwani pia mimi ndio siwezi save, like mi do zangu ni kwetu na spend hapo juu yake. Kwani mi ndio siwezi save? Hai make sense.
Lazima hiyo ni respect ibaki.
Sasa alikuwa anakuambia kitu unaamini hata before uniulize anything, unakuja tu una rush na maneno.
Kaa gani specifically kaa nini?
Si last time alikwambia aliniona na boy kwa barabara, of which alikuwa classmate wangu, tulikuwa tu tunagoteana, akakuja aka exaggerate story, akaleta story ingine.
Sasa shida, sasa si alikuwa na boy, si ni ukweli ulikuwa na boy?
But si nili
Ah, ngoja kwanza, sasa unataka mamangu ajuaje huyo ni kwani mamangu anasoma na wewe unataka ajue kama ni classmate wako?
sasa ilikuwa inamuhusia nini?
Sasa si ni wewe ni saizi wewe ni kama mtoto wake, wewe ni mtoto wake, unacheki, lazima akuwe concerned. Unacheki, kumaanisha mamangu nakwambia ni mtu caring.
Mi kuna
Lazima akikuona na mtu lazima akuja aulize, unacheki, that's why aliniuliza.
ujinga zingine sitaki.
Juu maybe anaweza nyamazia, maybe na wewe boy, maybe hata asikuwe classmate wako, akuwe mtu mwingine mbaya. Sasa that's why alikuwa concerned. But sasa hakujua ni classmate wako, juu hasomi na wewe. Unacheki.
So uendelea tu kusikiza, uendelea tu kusikiza mamako, mi nilisha move on.
Unajua the best si ati niendelee kusikiza mamangu. Mamangu nitamsikiza tu, nilianza kumsikiza toka kitambo hata before tujuane, na bado nitamsikiza.
It's fine, endelea.
Na wewe pia sasa juu umekaa pia kwa life yangu bado nitakusikiza. Siwezi sema ati niache kukusikiza ama niache kusikiza yule, unacheki.
See, it's like your mama alikuwa anataka kukutafutia dem mwingine mzuri.
Si ati alikuwa ananitafutia, alikuwa anataka kuhakikisha hii relationship inakuwa stable na inakuwa poa.
So ulimwambia mi nilitoka akafurahia.
Ah, sikumwambia. Baadaye sijaimwambia ati tuliachana juu that's why nataka tu, unajua ninakwanga nimemwambia tu ah, uko na cheki.
Bado anajua niko hapo.
Juu najua nikimwambia maybe nikimwambia tuliachana anaweza jam. Baadaye alikuwa anakupenda wewe tu ndio unachukulia vibaya.
Oh, uko sure?
Niko sure sasa that's why nataka at least kama tunaweza solve hii story aende pia kuone afurahi. Alafu tuongee tukiwa na yeye hapo hivyo. Juu wewe ndio unamuona kama mtu mbaya, but seriously haichukulia hivyo.
So nataka kusema hiyo time yote bado huja move on. Ulikuwa bado unaningojea.
Mimi sina dem. Sijapata dem mwingine. Yaani si ati sijapata.
Kwa nini hujapata dem?
Si ati okay.
Kwani umerogwa?
Si ati sijapata, but sijai kuwa na hiyo interest juu as in bado mimi nakuanga tu bado nilikuanga tu bado nimekumind. That's why
Sasa the mi nisha move on. Hmm?
ati
Mi nisha move on.
sasa kumaanisha hauwezi nisikiza tena.
Yeah.
So that's why naona hata uko na nini, uko na pete hapa hivi.
Hey, nilisha move on. Ah.
But hiyo sio ile. Kwani harusi yako ulifanyia wapi? Mimi sikusikia man. Yaani ulifanyia ndani, ulifanyia na uli move on nini na uli move on?
Si lazima nifanye harusi. Eh. Ni hivyo tu.
Yaani how do I believe uli move on? Juu mi bado tu nitataka tu turudi pamoja.
Sijali pia utapata.
Unless unionyeshe tu sign, yani nikuwe tu sure haya yenyewe ume move on ndio nilenge hiyo story. Alafu by the way kuna kitu ingine mi nilikuanga naboeka before hata okay, yani hata kama ume move on, but I have to complain about this. Kuna kitu mi sikuanga nafurahia.
Nini?
Mi hadi mi tukutana na wewe hujai niambia story yako, hujai niambia mi tume date hizo 2 years, hujai niambia wewe ni mtu wewe. Yaani sijai jua personal story zako, unacheki?
You never bothered to hukuwahi niambia, hukuwahi niuliza anything.
Mi nilikujua tu kama Peris dem yangu.
So kwani mimi ningekuwa malaika nizo nataka kujua anything kunihusu?
Sasa hata wewe unaona tu mtu anafaa yeye ajue juu sasa hata saizi akiulizwa atasemaje, unacheki?
Sasa nitaanza kukubother na mastori zangu?
Okay. Mimi sitaki story. Ni basi niambie saizi, acha sasa basi. Si unaweza ni allow basi, unaweza ni allow nijue saizi kidogo.
Nikwambie nini? Nikwambie? Unataka kujua nini?
As in now niambie how about you. As in, mimi sijai kujua by the way. Hata kama hutaki turudiane basi. Wacha tu nijue, maybe nijue about Peris kidogo, demu nilikuwa namdate anatoka mahali fulani, lifestyle yake ndio hii.
Yaani hata hujui pale nilikuwa natoka. Then ulikuwa unasema ulikuwa unakaa tu na mtu hujui anatoka wapi?
Sijui hujai niambia. Mimi sipendangi kuuliza mtu kitu. Maybe sijui kama unaweza catch, sijui kama unaweza kasirika juu ya hiyo story. Sasa lazima, that's why nauliza.
Okay, unataka kujua kuhusu Peris? Okay, Peris ni, let me say, just a simple girl, hivyo tu.
Simple girl, what do you mean by simple girl?
That's self-explanatory. Kama uelewi then si hata sijui mbona nafaa kukuelezea.
Simple as in aje? Simple as in okay basi as in home, by the way home kabisa uko wapi?
Ati home ni wapi? Leo unaweza niuliza home ni wapi?
Ama aje? Okay basi sinauliza kwani leo kwani nini mbona nisiulize leo kuna nini ndio nisiulize? Sina kuuliza tu kama hata si mabeshte zako wanajua, baadhi ya mabeshte zako wanajua penye unatoka, but mimi sijui, imagine. So kumaanisha mimi na mabeshte zako na cheki tulikuwa ni kama hao ndio watu nini, hao ndio watu important sana, unacheki.
So in short naweza sema si kwa kila kitu, but imagine wewe uko na boy but you are there, wewe ndo unalipa rent, unafanya everything. Hapo unaweza sema like I was doing everything. Though sikuwa namsupport ati like namsupport akitaka kubuy nguo, but vitu zenye ye alikuwa anafaa afanye mimi ndo nilikuwa nafanya. Let me say nilikuwa namsupport somehow financially.
So wewe niambie tu nijue at least tumalize story, nijue hata nijuange huyu mtu ni mtu fulani, ni mtu aina fulani, ni mtu ako hivi.
Sawa, home mi natoka tu within Nairobi, hapa tu ndio home. Eh.
Within Nairobi.
Eh, hapa tu.
Hapa ndio umelelewa, hapa ndio umeni.
Eh, hapa tu ndo nimelelewa, nimezaliwa Nairobi na bado mi naendelea kukaa Nairobi.
So that's why umemove on haraka hivyo, si ndio?
Eh.
So tuseme Nairobi maboy hawalali.
Usikuwe mjinga.
Ama wewe ndio ulikuwa nini? Ama wewe ndio uligive in haraka.
Ati niligive in haraka mini? Unajaribu kusema that I'm that cheap?
Sasa si
Ama unajaribu kusema nini?
hiyo sio mimi, wewe ndio mwenyewe ndio umesema, sio mimi nimesema.
Sasa hivyo statement yako ilikuwa inamaanisha?
Sasa wewe ndio umeruka, mimi nimeuliza pole pole ukaanza oh story mingi.
Okay, honestly mi sija move on. Mi niliamua tu kukaa maisha yangu.
As in maisha yako peke yako.
Eh, nikae tu peke yangu bila stress.
Kwani nilikuwa nakupea stress?
Si like ulikuwa unanipea stress, nafikiria kufanya everything saa ngapi, like wewe uko hapo inafaa nikulishe, inafaa nilipe rent, inafaa nikupe transport za kila siku kwenda tao, which unaenda tao na ufanye anything. Huoni kama hiyo ni that's stressful kila saa?
Hiyo sio stress, hizo tu ni nini, course tu za kawaida, hizo tu ni duties tu. Mimi sioni kama ni stress.
Oh.
Sasa hiyo stress inaingilia wapi na stress?
It's okay. At least sahi.
Sasa mimi nikianza kusema stress zangu hapa hivi tutamaliza hii story. Juu pia mimi na stress zangu tu sitaki niseme.
Stress zako za nini?
Sisi kama hizo za kutojua story yako na cheki.
Kutojua story yangu inakupea stress.
Hiyo pia ni stress. Yeah, to me stress. Kama wewe uchukuliwa, mimi kwangu naichukulia kama ni stress. Yeah. Juu sasa lazima niko stress kwani who is this kind of person, unacheki.
Time will tell everything.
So kama unaishi uliamua maisha yako kivyako, so tuseme as in sasa bado kuna hiyo nini? Kuna hiyo
Sina kumiss. Unadhani sikumiss? Nakumiss, eh.
yeah. Sa as in but okay unanimiss, yeah, but kuna hiyo possibility bado tu nini?
Apart from kunimi sasa turudi pamoja juu mimi nataka tusettle venye nimekuambia, turudi kwa madhe tukae pia na yeye na tumalize hiyo story.
Mi sitaki kuolewa saizi.
Juu yeye eh?
Sitaki kukaa na mamako, sitaki kurudi huko.
Si tunakaa na yeye, tunaenda tu tuna solve tumalize hii story ndio isikuwe ati tena.
Sasa mbona tusolve? Umesema uko umwambie anything. Sasa tunaenda kusolve nini?
Sasa wewe ndio una complain.
Unataka aje kulikuwa na issues hapa katikati? Thought we are grown up, si tuna solve issues zetu.
The way unaongea, the way unaongea, the way unaongea ni kama bado uko comfortable, uko na grudge na yeye in heart.
Mi niko sawa.
So lazima tuimalize juu hatutakuwa in peace, unacheki.
Mi niko poa.
Mimi hata siwezi furahia nikifikia bado kama bado uko na hiyo nini, hiyo mentality ati mamangu ako hivi, unacheki. Sitafurahia. That's why lazima nataka twende tukae na yeye pia.
Ilikuwa tu by the way, mi niko poa, sina issue na madhe. Okay, ina sound awkward boy akiitisha dem yake pesa, like sasa anaanza aje, anatoa pia courage. Yeah, for me it's though inafaa msaidiane, but at times inakuwa too much. Hadi inakuwa shida. Yeah.
So tuseme tunaweza nini, so tunaweza enda, si ndio? Tukue tu happy, atuongelee hiyo story, but tuende tu nini na yeye, unacheki. Si nimekwambia sijaimwambia tuliachana ama ulinitoka hivyo, nimemwambianga tu tuko pamoja, but sasa ni venye juu madhe mimi sikutaka kumhurt. Sasa nataka turudi huko hivyo. Ndio aone kweli mi pia tukifika huko ucheze tu kaa wewe, usimwambie story yote man. Wewe mwambie tulikuwa pamoja, unacheki. Unaelewa tu mambo ya wazazi, si ndio?
Sawa.
Sasa tutaenda, tumeachana, tutaenda, si ndio?
Sawa.
Uko ready any day ama lini?
Nitakwambia.
Sasa utaniambia aje? Sasa unacheki.
Si nitakwambia, si lazima niende nifikirie kama lazima niende nione kama naweza gain courage ya kumface. Like sitaki, nataka tu niende nipumzike.
Sasa courage aje? Si tunaenda na wewe.
Sawa basi.
Lini? Ama uko ready any time ama nini any time?
Sawa, anytime.
Anytime. Sawa, promise. Sasa basi tutaenda tumuone, tusolve hiyo story, turudi pamoja, turudi maisha yetu ya kawaida. Juu hata mimi pia najua haki nimekuwa napitia a lot, juu mi hata siwezi nika regain tu ile personality yangu yenye nilikuwa nayo juu sina hata kitu bado sijaambia mabeshte zangu hata kuliendaje, unacheki.
Na ulipata job?
Nimekuanga tu nimecheza chini.
Hmm?
Si job mimi hukuwa nayo.
Ama bado tunaenda kuhangaika ukinitegemea?
Sasa job mimi nilikuanga nayo hata tukiwa na wewe, ni venye hukujua. Sasa nitakuwa
Ulikuwa na job na huwezi niambia?
si ndio, juu hukuniuliza.
Unafanya kazi gani sahii?
Saa hizi nitakwambia tukirudi kwa nyumba.
Mm.
Sasa nataka turudi kwa nyumba ndio uko na hiyo nini, uko na hiyo curiosity ya kurudi kwa nyumba ndio at least tujue job yangu, unacheki. Si ndio? Nakwambia tukifika juu nikikwambia saa hizi naweza kwambia maybe tena maybe isikubambe tena ufike uchange mind. Juu sasa usha give in, sasa unajua sitaki niharibu moods tena nianze kukwambia hivi na hivi. Job iko, si tutaenda, tunataka turudi tukae pamoja.
Ni sawa.
Na kama kuna jambo, kama kuna story yoyote unaniambia. Unanikalisha tu chini unaniambia. Mimi sina ubaya, unacheki. Wewe hata mimi tushaivurugana, hata nishai kuambia kitu yote mbaya. Sema tu kweli.
Hapana.
Hapana, si ndio? Na mbona sasa si unaniuliza tu chochote na tuna solve. My mom likes Peris a lot. Maybe I can just say only that Peris mwenyewe ndiye hajaelewa, but I know anampenda sana. Even I hope after this tukienda pale atafeel hiyo love ya mamangu. Si ati mtakuwa tena madhe atakuwa na nini anasay nini nini, mimi ndio nitakuwa nasema tuelewane venye unaniambia. Kama unataka kuwa anauliza nitamwambia. As in tukae chini tuelewane ndio tusolve hii maneno, then from there nitafanya venye umesema, venye unataka hivyo ndio venye nitakuwa nafanya. But not to that extent ya nini ya upande wa madhe. As in nitakuwa nafanya tu venye unasema. Kama unataka nikuhudumie hivi nitakuwa nafanya hivyo. But lazima kwanza tuende kwanza tusolve. Tujue mimi bado hata tukiishi na wewe sitakuwa na feel happy kama bado uko na hiyo grudge, unacheki.
Meaning still utasha kusikiza mamako?
Si ati nitaacha kumsikiza.
Si umesema sio upande wa madhe, meaning bado utakuwa unamsikiza hata akinisingizia kitu.
Sasa nitaachaje kumsikiza man? Si ati nitakuwa namsikiza, yes. But ina depend pia ni nini. Nitakuwa namsikiza. Kama ni issue, maybe issue yenye najua inaweza kuwa upande wako, tunakaa tuna solve. Tuna solve. Juu lazima mambo ikuwe sawa ndio tuweze kuishi fiti, unacheki.
Mimi kama this relationship is about your mom, lazima kwa hapa katikati.
Sasa wewe unashinda ukicomplain juu ya mamangu man.
Ni heri iishi hivyo.
Sasa wacha turudi pamoja pia upate mtoi madhe, unipatie mtoi ndio ujue venye madhe ufeel. Juu unashinda ukicomplain juu ya mamangu sana. Juu mimi sioni kama ako na shida, unacheki, juu mimi ni mtoto wake najua. Cheki. Pia utakuwa mama tu soon pia wewe ujue hii story venye huenda, si ndio? Juu sasa ndio utakuja kufeel venye alikuwa na feel. Juu madhe unajua mimi ni mtoto wake, lazima protect, lazima akue hiyo nini, akuwe na hiyo assurity, unacheki. Si ati na sana hata wewe uko na mama yako, unacheki. Ushainiona mimi nikisema kitu yote ati sijui mama yako amefanya hivi, sijaisema juu.
Cause mamangu hakuangi concerned na wewe sana.
Hata kama hakuangi concerned, pia mimi sikuangi concerned na yeye sana. Juu hata sorry to say that. Sikuangi concerned na yeye sana juu mimi sitaki kuleta issue yoyote. Nikianza kufocus na yeye ama yeye akianza kufocus na mimi, kutakuwa na shida. Ndio maana pia unaona ameni sasa pia nataka kukaa hivyo. Usifocus, usimind sana vile kwa vitu zenye unaona zinaweza leta shida, unacheki. Wewe jua tu kumhandle kama madhe. Jua huyu ni madhe, unajua venye una deal na yeye. Na hiyo ndio utaishi. Hata wewe soon pia wewe utakuwa mom, utakuwa na experience hizi vitu, utakuwa na sasa sasa ndio unapata experience. Unacheki. So tuna
So umeamuaje? Like you're going to change for good.
si nimeamua. Nimekwambia nisha change mimi already. Si unaona hata saizi niko poa ama hujafeel?
Na Jojo umechange?
Si unaona hata saizi niko sawa. Kwani yani sasa tukienda home utaanza with time utakuwa na note change by time by time.
Uko sawa?
But on my side mimi naona niko sawa. For hata kuanzia saizi niko sawa. That's why nimekuita. Unaona ningekuwa sija change singekuita ati tukae hapa chini tuongee. But nimekuita, unacheki. Juu na feel kama sasa there is something I'm lacking na pia naona niko a bit different.
Mbona ungeniita kwa nyumba umeniita hapa?
Juu sitaki nikupeleke kwa nyumba kabla hatuja agree. Unacheki, mimi nakuanga nime respect values za mtu sana na respect personality yako. Nataka tuelewane kwanza tukienda kwa nyumba tukue sawa. Haina haja nikulete kwa nyumba maybe tena kuanze kuwa na issue, unacheki.
Sawa.
That's why hivyo ndio venye imekuwa. So tunaenda home.
Okay, nimekwambia hata mimi niende kwangu nifikirie then I'll call you. Nikwambie vile nimeamua.
Sasa ufikirie tena. Alafu
Si nitakwambia, siwezi toka tu like umenicall sikuwa najua nakuja hapa then saizi tu niseme sawa tunaenda. I just disappear from nowhere.
sasa ni nini bado nini nako hainda bado.
Si niende nikae chini nifikirie what I want.
Sasa kwani saa hizi si unaweza tu fikiria, kwani unahitaji muda gani kufikiria?
You need some time ni settle nijue hivyo.
Tena sometime usettle tena, usettle tena.
Mi mwenyewe nitakucall. So umekuwa patient all this time, mbona usikuwe patient for hii time kidogo?
Nimekuwa patient enough, that's why nimekuita sasa imefika maximum. Imefika to that limit sasa.
Sawa, nipe time, mi mwenyewe nitakucall nikwambie.
Sasa unataka time ya kufikiria.
Yeah.
Alafu ukishafikiria
So I'll call you back nikupe feedback.
utanicall serious.
Nitakucall.
Kumbe bado uko na namba yangu, nadhani kumbe bado unanipenda tu hapa na unanizungusha.
Mi nitakucall.
Na hope hiyo call itakuwa soon man. Na kama ni credo haitakuwa uniambie basi mimi ni call. Unacheki? But sitaki call tena ilete issue. Wewe ni call man, mimi nategea hiyo call. Hata najua na expect if possible as from now. Ikuwe tu as soon as from now. Tumalize hiyo story, ni sawa.
Ni sawa. Okay. Meeting imekuwa poa. The guy hajakuwa that rude au maybe naona ni kama ana ubaya like, but for me I'm not that much convinced na vile anasema ati maybe amechange, ati the mom still loves me, like siko too convinced kabisa. So mi na anipe tu time nifikirie, like nitamcall nikifikiria, but for now I'm not ready though. Ni hivyo tu.
So tumeongea na I can say I'm happy cause kaa nimekuwa hiyo patience hiyo time yote na bado ameniambia atanicall, so bado nitakuwa patience na najua venye ameongea poa atanicall, tutarudi pamoja. Mimi naweza sema nimefurahi na hope mambo itakuwa fiti, nirudie lifestyle yenye tulikuwa kitambo.